Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba msikilizaji. Ndio kurejea katika ile awamu yetu ya pili ya Utepe Drive, na kama tulivyotangulia kusema hapo awali, tutakuwa na yeye mwaniaji wa kiti cha MCA, diwani ule katika eneo bunge la hapa hapa Mvita, wadi ya Tononoka, kumradhi Majengo Mwembe Tayari, naye ndiye yuko hapa Ashur mwenyewe. Acha nisiandike na mate, ingelikuwa wino upo. Acha tumpe fursa ya yeye kuweza kujieleza. Naam, ndugu yangu Ashur.
Naam, salamu alaikum Abdulaziz.
Naam, alhamdulillah.
Vipi hali? Shukran sana kwa mwaliko huu wa leo, na kwa majina naitwa Ashur Idris Baadel, kipenda waweza kuniita Ashuruto ama Hasla wa Kimanga.
Naam.
Mimi ni mgombea wa kiti cha MCA Majengo Mwembe Tayari, na niko na chama cha UDA, na nashukuru zaidi. Vile vile mimi ni mzazi, ni baba mwenye watoto watatu, na leo hii nimeshukuru kwa huu mwaliko wako.
Aya, shukran sana msikilizaji. Natumai mmeweza kumsikia mwenyewe. Hivyo basi wacha tuanze moja kwa moja. Ndugu yangu Ashur Baadel ni nani hasa?
Ashur Baadel ni kijana ambaye mzaliwa wa Majengo na nikasoma shule ya primary hapa Makupa Primary pale, vile vile nikasoma high school hapa Serani, na vile vile tukaweza kukabiliana na maisha nje ya nchi, na tuliojionea kule nje tukaamua tuyalete hapa. Mimi vile vile ni bwana, kama nilivyotangulia kusema, bwana na ni bwana wa mke mmoja mzuri, mke anayenijali, mke mwenye alioniandaa leo hii mpaka kufika hapa studio kuona Abdulaziz, lazima nimshukuru zaidi, sio?
Naam.
Na Ashur ni kijana ambaye yupenda maendeleo. Ashur ni mtu ambaye anataka maendeleo ya jamii. Kiufupi, inaweza kuibia siri ni kama tukiongelea suala la kazi, sina uwezo wa kuandika watu kazi, sina kampuni, lakini through empowerment tutaweza kuliwezesha ili na sisi maisha yabadilike upande wa Majengo.
Kwa nini ukaamua kusimama katika kiti hiki cha MCA Mwembe Tayari Majengo Ward?
Kuna changamoto mingi ambazo zimepita. Naweza kupa mfano ni eneo la Ziwani ambayo iko Majengo Ward pale Sabasaba, kulikuwa na kama si shida ya sewage mfano, ambayo shida ya sewage ilikuwa kutoka sisi tukiwa wadogo tukikua, haijawahi kutatuliwa hiyo shida mpaka sasa imekuwa inatokea upande wa msikitini kwa nyuma. Nikaamua kulivaa njuga swala lile, kupigana nayo ile sewage, na nikaweza kulifanikisha, nashukuru. Kwa hivyo ni moja ya changamoto ambazo nilizopitia kutoka nikikua ndani ya Majengo kuyaona, na mimi ndipo nikaamua na mimi pia wacha nisimame, kama naweza kusikika na nikafanya jambo kwa jamii, wacha nisimame na mimi pia nijikakamue ili tusaidie jamii yetu, Majengo ibadilike. Majengo sio ile Majengo tuliokuwa nayo tukikua. Majengo sahihi ni majengo tofauti, unaona. Sasa tutajaribu vile tunavyoweza ili tuweze kuiregesha Majengo kwenye hali yake iliyokuwa na hali nzuri zaidi.
Naam, na kabla kutaka MCA umeweza kuwafanyia nini jamii ya watu wa Mwembe Tayari na Majengo kwa ujumla?
Nitatangulia kwanza kusema kama kuna mambo za kabro hizi. Kabro sana zinatoka kwa ofisi ya mbunge, si ndio?
Naam.
Lakini huwa zinachezewa siasa, zitaachwa hapo, sehemu zingine vipande vingine vitaachwa kwa sababu ya kungojea mpaka pindi wakati wa mnamo wa siasa, kama sasa hivi vile tumekaribia, ndo wajionyeshe wamefanya kazi. Lakini mimi nilikataa upande huo, nikasema ni haki yetu. Ile ofisi ya CDF kwa pale kwa mbunge haiko pale kwamba ni yake, ni yetu sisi umati, ni yetu sisi jamii. Sasa tukisimama kama sisi tutaweza kulifanya, kwa sababu people voice ina nguvu, sauti ya jamii ina nguvu siku zote. Ndiposa nikasimama na jamii na nikaweza kupitisha kabro Ziwani. Hivi sasa tunavyoongea Ziwani Lasco, Ziwani A ni kabro tupu, ni kabro tupu.
Huo ni mfano wa kwanza naweza kupea. Mfano wa pili, tumeanza mikakati ya kitu nilikuja kufahamu ni kwamba kuna hizi certificate za vijana, vyama vyao, vyama vya wamama, vyama vya biashara hizi. Kuna kipindi nilikaa Nairobi na nikaona vijana wanavyozifanyia kazi zile certificate, lakini huku kwetu naweza sema asilimia kubwa sana hawajui zile certificate, na bado asilimia kubwa sana vile vile wanaojua zile certificate hawajui maana ya zile certificate.
Naam. Naam.
Ndiposa nikaingia mwenyewe mashinani, nikaanza kuongea na vijana ili kuweza kuwatolea certificate. Mpaka sasa hii nishalipa certificate imefika 30 kwa vijana na vyama vya mama na biashara ndogo ndogo, nimeshawatolea certificate hizo vyama zimefika 30 sasa hii. Na katika hizo certificate bado kuna miradi tofauti tofauti wanapata through hizo certificates.
Naam.
Na kabla ya kukupea ile certificate, na jaribu uwezo wangu ninavyoweza nikutane na wale vijana niwaeleze umuhimu wa ile certificate, na pindi watakapopata ile certificate, miradi wanayoitisha, kabla ya kutafutia mfadhili kumpa ule mradi, najaribu kuwaelimisha kuhusu huo mradi waliochagua wao, ili tukiwaelimisha kuhusu ile mradi tuliochagua wao, na wao pia watakuwa na zile morali ama motisha ya kuweza kuusimamisha ule mradi.
Naam.
Maana tumeona vijana wengi wanapewa miradi lakini haisimami Mombasa, kwa sababu wanakuja wakiitisha, wakipeana ile proposal, wakipewa ule mradi hawajaelimishwa kuhusu ule mradi, wataweza kufuatilia vipi ama kuufanyia vipi kazi ule mradi.
Naam.
Lakini pindi ikiwa utakuwa kabla ile proposal kupeanwa ama kutimizika pale kwa mfadhili ama kwa serikali ama kwa nani, wapate elimu wa ile mradi watakaochagua. Wakipata elimu wa ule mradi watakaochagua, basi naamini kama iko miradi itakayoanguka itakuwa ni asilimia kidogo sana, kidogo sana. Na hiyo ni njia moja sana ndugu yangu Abdulaziz ya sisi kuweza kusaidiana katika jamii.
Naam.
Sio Majengo peke yake, tunaongelea Mvita, Mombasa, Coast na Kenya nzima. Kwa sababu gani nasema hivi?
Naam.
Kwa sababu leo hii nikisema Abdulaziz nitakupa kazi, nimpe kazi na ule mwingine, nimpe kazi na ule mwingine, basi mimi nitakuwa ni mrongo katika hii dunia. Nataka mimi. Lakini kwa mwitiko kama kiongozi huwezi kukataa ama huwezi kuwatenga ukasema sio Majengo mimi siwezi kuja. Ikabaki nimeenda kuwasikiza. Kufika nikikwambia ili jambo nafikiri hutaamini ndugu yangu Abdulaziz, hao vijana ni wale unaona chuda mwisho wa matatu. Kuna vijana hawa wenye wanajaza matatu, wacha makondakta, wacha madereva, manamba wale. Mimi nikifika wale vijana ndugu yangu Abdulaziz, mpaka wana mradi wao wa kuku unaendelea, lakini hawajui certificate. Hawajui certificate. Nikajimudu na wao kuwaelimisha kuhusu certificate. Kweli wakanisikiza, certificate tukatoa. Kweli wakanisikiza, ikawa nawatembelea, maana kila Jumapili ndio wako na mkutano wao wanakutana. Nikawapa njia kando ya kungoja yule mfadhili ama serikali kuja kukuletea ile mradi, hata sisi wenyewe pale pale kwenye chama tutaweza. Manake chama tuseme kwa mfano kama hii self help inaanza watu 10 kwenda mbele, sio?
Naam.
Sasa tuambie Aziz, watu 10 kama mna meet kila kwa wiki mara moja, kila mtu akikuja amebeba shilingi 50 50, watu 10 ni ngapi hiyo?
Kwa hiyo ni 500.
500 kwa wiki, hiyo ni 500.
Kwa mwezi hiyo ni 2,000, kwa mwaka
Yeah. Jiongeze.
nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Kwa miaka miwili ama mitatu, vijana hawa na kile kikundi chao, zile 50 50 zao, hawatongoja tena mfadhili. Ule mradi wao watakuwa ufanya, na ule mfadhili atakayekuja ni kama atakuja kuwa boost, watu hawatoweza kudhalilika. Manake mifano twaiona mitaani leo hii, mfadhili akikufadhili anataka kutumie, lakini ikiwa utajifadhili mwenyewe, hata ule mfadhili akija anakuja na heshima. Kwa hivyo tunajaribu kutafuta kila aina ya mbinu, heshima ibaki pale mashinani, vijana wapate kuendelea pale mashinani. Kwa hivyo njia rahisi ambao njia mimi naamini ambao itaweza kufanya kazi kubadilisha maisha yetu ndani ya Majengo, ndani ya Mvita na ndani ya Mombasa, ni njia ya kuweza kusaidia kuhamasisha hizi certificate kwa hao vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama, vikundi vya walemavu, vikundi vya biashara, vikundi vya biashara ndogo ndogo. Ndugu yangu Abdulaziz,
Naam, na kuna nafasi nyingi za viti, kuna ubunge, kuna useneto, gavana. Kwa nini ukaweza kuamua kuwania kiti cha MCA?
sisi Waswahili tuna msemo tunasema, Abdulaziz, ukipanua msamba zaidi utapasuka, na ukitaka kwenda juu lazima ufuatilie zile ngazi. Ukiruka ngazi unaweza teguka ukavunjika mguu, ukiruka ngazi unaweza teguka ukaumia vibaya. Lakini ikiwa utazipanda zile ngazi moja baada ya nyingine, sioni kama utaumia mahali ama utaanguka mahali, sio? Kwa hivyo lazima tuanze according to the procedure. So nikaona hadhi yangu, acha nianze kama MCA kwanza, ndio niweze kusaidia jimbo la Majengo, ili pindi nitakapotoka nje, inshallah Mungu akitujalia, kama tumeweza kufika huko mbele na tukalifanikisha Majengo, sioni kama nitashindwa kufanikisha Mvita.
Naam.
Kwa hivyo lazima kwanza tufanikishe Majengo, tuione Majengo imebadilika, imerudi ile hali yake. Leo hii zile kabro nimeweka, kuna wazee pale nyumbani Ziwani ambao walikuwa hawawezi kutembea vizuri, ni wazee, umri umeenda, matope, vumbi, mawe, lakini kutoka neke kabro, hata wale wazee nikikutana nao wananitilia dua. Ndugu yangu wa maombi Abdulaziz, hizi kazi saa nyingine tunafanya sio upande wa siasa tu peke yake, pia bado vile vile tunatengeneza maisha yetu ya kesho baadaye huko mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hivyo mzee kama yule akiinua mikono akusimamisha kijana wangu, tunashukuru kwa mbio ulizokwenda ukatokea hizi kabro. Leo hii tuwezi kupitia njia zingine isipokuwa hapa twapita kwa vizuri, kule kwengine hatutaki tena kwenda kwa sababu hatuwezi kwenda, hakuna kabro. Hapa tutembea vizuri mpaka majumbani kwetu. Hiyo ni baraka, hiyo ni baraka ndugu yangu Abdulaziz.
Naam, na tukiangalia vyama ni vingi, kwa nini ukaweza kusimama na chama cha UDA?
Chama cha UDA ndio chama cha haki ambacho kilichoko Kenya kwa msimu huu ambao tunaenda wa siasa. Kwa nini nasema hivyo? Tukianza na kiongozi wetu ambaye ndo rais wetu wa tano, Bwana William Samoei Ruto, tuliona kwamba amedhulumika. Ukweli wa kwamba na amedhulumika. Siwezi kujitangaza mbele ya umati kwamba mimi Abdulaziz yuanisaidia nifanye hivi na hivi, kwa hivyo nikifanikiwa na mimi nitamsaidia hivi na hivi, alafu nifanikiwe nikutupe nje. Nikifanikiwa nikutupe nje, wewe kama Abdulaziz utakuwa utasikia aje? Itakuwa sio vizuri kabisa, si ndio? Kwa hivyo ni katika moja ya changamoto ambazo tumeziona na mahustlers. Sisi tu katika chama chetu tuko na bottom up. Bottom up ni kitu ambacho kinafikiria ama kinasaidia wananchi wa chini ambao kama sisi ni mahustlers. Sisi ni mahustlers. Mimi nimeuza perfumes. Nimeweka meza nje, nimeuza perfumes, nimeuza wallet. Nimeuza nyama choma, nimeuza nini. Hiyo yote ni kwa sababu nataka maisha yangu niyapeleke mimi, sio nifadhilike na mtu alafu nianze kutahirika na kudhalilika. Unaona? Na kupitia vile hichi chama cha UDA kinafanya kazi nzuri sana kwa upande huu wa bottom up. Leo hii katika manifesto yangu kuna program yenye tunaendelea nayo ambayo alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tushaweza kupitia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wa nje. Kama umepeleleza Abdulaziz ndugu yangu, katika siasa hizo zote zilizokuja hawakumbukwi.
Naam.
Hawakumbukwi kabisa. Wanakumbukwa kama wapigaji kura, lakini biashara zao hazikumbukwi. Ndiposa utamwona yule mama miaka nenda miaka rudi, mpaka watoto wanamaliza kusoma, yeye anauza viazi na bajia. Mbona asigrow? Unaona?
Naam.
Sasa kuna baadhi ya biashara nishatembelea, hawa wamama kuuza viazi karai, bajia, mitai jioni, wenda naongea na wao, Na pale ninapoweza kusaidia kile kidogo, mama hiki basi leo katika ile yako ulionao ongezea na hii yangu, uendeleze mradi wako, ili kesho na mimi nikija nione mradi umesongea nitasikia raha. Kuna hao wa kuuza mamboga mitaani, wa kuuza manyanya mitaani, wa kuuza viazi mitaani, wa kuuza malimao, wa kuuza ndizi mitaani. Wanahitaji misaada, wanahitaji kusaidika. Lakini kabla ya misaada ile, yanafaa watu wakae nao chini, wawasikize, wawaelimishe. Ndio maana ya bottom up. Ndio maana nikachagua chama cha UDA kwa sababu kinajali maslahi wa walala hoi, kinatetea maslahi ya wanyonge. Leo hii gavana wangu mtarajiwa Hassan Omar Sarai, namwombea dua kila siku, Mungu amweke mahali pema, kwa sababu kila akikaa yeye anafikiria wale wananchi wa chini, ni mbinu gani nyingine mpya ambayo tutakuja nao ili tupate kuwafikia, tuwasaidie. Sisi ndo ambassadors wake, na kama sisi ambassadors tunaweza kufikisha ujumbe kule chini, inamaanisha kweli UDA inajali maslahi ya walalahoi, inajali maslahi ya biashara za chini, inajali maslahi ya vijana, inajali maslahi ya walemavu, inajali maslahi ya akina mama vile vile na vijana, na vile vile biashara ndogo. Ndugu yangu Abdulaziz, ndio maana ya kuchagua chama cha UDA wake, ili mashinani tuhamasishe na ili wajue kwamba kuna mazuri kama gani.
Naam.
Leo hii UDA ikipita kuna Hustlers Fund, ni kitu hakijawahi fanyika Kenya, ambayo hiyo itakuwa inasaidia kuboost biashara ndogo ndogo, ambayo itakuwa inapitia through MCA. Haijawahi fanyika kwetu Kenya. Tuache Majengo, tuache Mvita, tuache Mombasa, tuache Coast, Majengo nzima. Ndio maana tukachagua kusimama na chama cha UDA kwamba sera zake ziko sawa kabisa, ndugu yangu Abdulaziz.
Naam, na umeweza kuligusia mambo na masuala ya sewage katika mtaa wa Ziwani kama yameweza kukithiri.
Naam.
Je, swala hili utalitatua vipi?
Siwezi kujimakini 100% ati nitalitatua Majengo nzima, lakini kama vile nilivyoanza Ziwani, basi vile vile nitajikakamua. Nimeingia kwenye kiti, sijaingia kwenye kiti, lakini sitaacha kujikakamua mpaka nihakikishe sewage ndani ya Majengo, sewage ndani ya Mvita imepata sauti na ikabadilika, ili watu wawe wanaishi kwenye mazingira ambayo afya ni sawa, mazingira ambayo maana sewage. Na wewe leo watoto wetu ukipita vichochoroni, ndugu yangu Abdulaziz, swali rahisi nikikuuliza, watoto wangapi unapata nao wakicheza hapo?
Wengi sana.
Wengine wanacheza boli, wengine wanacheza gololi, wengine wanacheza michezo tofauti tofauti. Pale wanapocheza sewage inatoka, ni sawa vile, kule ni kuhatarisha maisha yao. Kwa hivyo nitajikakamua uwezo wangu pale nitakapoweza, ili niweze kutatua sewage. Najua ni ngumu Mombasa kulingana na vile plan na nini zilivyokwenda, lakini pia hatuwezi kusema hatuwezi, kwa sababu kila kitu lazima ujaribio, na ukifanya majaribio basi Mola naye pia utia baraka pale, kukakuwa na Kama hiyo sewage nimetatua Ziwani na haijawahi kutatulika kutoka utotoni mwetu, kutoka mimi nikikua. Sasa unaweza kujiuliza ni uchungu wa aina gani niliokuwa nao kwamba leo hii nimeamua kusimama nikaweza kulitatua ile shida ya sewage pale, nikaweza kuitatua. Kwa nini wale waliokuwa before and before, nyuma na nyuma na nyuma, hawakutatua ile shida? Shida ilikuwa wapi? Kwa hivyo nikisema nitajimakini 100 kwa 100 sitaweza, kwa sababu wale waliokuwa nyuma si pia walikuwa hawataki kutatua ile shida. Wako wenye walikuwa na nia kutatua ile shida, lakini viko vizuizi venye vilikuwa vinawazuia. Kwa hivyo nitajaribu uwezo nitakaoweza ili niweze kutatua sewage.
Naam, na swala lingine ndugu yangu Ashur, ni swala la elimu pale mitaani hasa utalishughulikia vipi?
Juzi kati nilikuwa naongea na mbunge wangu pole niliwe radhi, gavana wangu mtarajiwa wa Mombasa Hassan Omar Sarai kuhusu swala hili. Ndio kuna bursaries, ndio kuna wafadhili wako tayari kusaidia, lakini leo hii mfano naweza kupa hichi kipindi cha corona. Kipindi cha corona kilivyotupiga, shule zilifungwa zaidi ya mwaka, sio? Wakirudi watoto shule, walirudi kama wanafukuzwa, lazima walipe ma school fees. Kipindi hiko kilichowapiga, hakuna watu makazi, hakuna pesa, watu walifutwa makazi, watu wa biashara ziliathirika. Mimi ni mmoja wa biashara yangu iliathirika ya perfumes na wallets zenye nilikuwa natoa Dubai, ziliathirika kulingana na corona. Sasa unafikiri wale wazazi wengine wenye wamepitia kama hivyo, mimi mtihani huo, walikuwa wako na uwezo gani? Poleni, wako na uwezo gani ya kuweza kulipa zile school fees za wale watoto kwa kipindi kile? Ndiposa nikaongea na ndugu yangu Sarai, nikamwambia gavana wangu, niko na kama idea kando na hii ya basari na nini, hawa vijana wanaofukuzwa shule, sisi ambao tunajiita hustlers, hatujiiti hustlers kwa kuwa ati tumepewa jina la hustlers, no, tunajiita hustlers kulingana na maisha tuliyopitia. Ndugu yangu Abdulaziz, nimefanya kazi mimi Dubai miaka 17.
No.
Kwa hivyo nimepitia maisha, ndio mpaka nisema mimi ni hustler wa Kimanga, kwa sababu maisha nimeona vile nimeyapitia mimi. Unaona? Ndio nikamwambia ndugu yangu Sarai, wale tutakaopita katika chama cha UDA mwezi wa 8 baada ya kura kubwa, wale tutakaopita, kama itawezekana kila mtu atenge kando katika mshahara wake kila mwezi 5,000.
No. No.
Kutenga hiyo 5,000 ni viongozi wengi sana. Ni viongozi wengi sana. Leo hii Mombasa peke yake ambao tunasimama katika chama cha UDA tuko 200 na. Sasa katika hao watakaopita tuseme itakuwa ni karibu 70 ama 100. 5,000 5,000 hiyo ni ngapi? Hiyo ni 50,000 katika Mombasa County peke yake. Kwa hivyo tukienda kaunti zote ikiwa ni 50,000 katika kaunti zote 47 itakuwa ni pesa ngapi? Ikiwekwa kwa akaunti ile isaidie wale vijana ambao wasiojiweza na ufukuzwa shule, tutakuwa tumesaidia ama tujasaidia mahali? Kwa hivyo tunatafuta kila aina mbinu ya kuweza kutatua hili shida ya elimu. Tunajua hatuwezi kuitatua 100 kwa 100, asilimia kwa 100, lakini tunaweza kuitatua tukafika asili 80. Kwa nini nasema hivyo? Leo hii ukitoa 5,000 katika ule mshahara wako, sioni kama utapungukiwa na kitu. Sioni kabisa. Kwa sababu ukipiga hesabu kuna allowance, kuna nini, kuna nini. Kwa hivyo ukitoa ile pesa na wale wengine watoe, itafika kile kiwango chaweza kusaidia hata kama wanafunzi nusu ndani ya Mombasa. Ndani ya Mombasa wataweza kusaidika wanafunzi nusu kupitia pesa ile ambayo tutakayoitenga kando. Unaona? Pale pale narudi kwa upande wa elimu. Upande wa elimu leo hii tumeshindwa na Msikiti Musa. Mashallah, Msikiti Musa wanasomesha watu tuition free na bado wanatoa scholarship kwa msichana atakayemaliza darasa la 8 na atakayemaliza form 4 aliyepita anapata scholarship na mazawadi. Kwa nini Majengo Mwembe Tayari tusije tukaiga mfano kama ule? Ule ni mfano mzuri sana wa kuweza kuendelesha elimu yetu ya Majengo na Mvita na Mombasa, ikiwa tutashikana vile. Ukienda pale Msikiti Musa leo hii utapata watoto zaidi ya 70, na wakianza walikuwa 10, mbona wafike 70? Ndugu yangu Abdulaziz, Kwa nini wafike 70? Wamefika 70 kwamba wameiona maana na manufaa na faida ya ile jambo, ndio maana wakafika 70, ndugu yangu Abdulaziz. Kwa hivyo tukiweza kuiga mfano kama ule, basi sioni kama elimu itakuwa shida mahali ndani ya majengo.
Naam, na tukiangazia hili swala la ajira limekuwa donda sugu pia, hasa katika vijana wetu pale mitaani. Wewe kama Ashur Baadel, swala kama hili litatua vipi?
Siwezi kusema nimeandika watu kazi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba sitaweza kuandika kila mtu kazi ama kuandika watu kazi. Kitu tutaweza kufanya ni empowerment, na vile vile kama zitatokea nafasi za kazi vile vile tutapeana. Maana mpaka saa hii kuna kampuni kadhaa kadhaa nishapeleka vijana na wanawake kazi. Nishapeleka vijana karibu kama sijakosea 17. Nishapeleka wasichana kama sijakosea 16. Nimewapeleka kazi wote hao, sio ati kwa kupenda, ati ni mimi niko na kampuni, ni ile kupata nafasi kampuni hii moja mbili, nachukua kijana nampeleka hapo. Lakini hatutaweza kuwapa zile kazi wote, lakini through empowerment tutaweza kusaidia vijana wetu, tuweze kuwa collect pamoja, tuweze kuwaelimisha, tuweze kuwaelimisha maana ya chama, tuweze kuwaelimisha maana ya certificate, tuweze kuwapa faida ya kila kitu. Unaona, tukiwaeleza maana ya kile kitu na pindi watakapoitisha mradi wanaotaka na tukawaelimisha kuhusu ule mradi ndio posa wapate ule mradi, basi mimi naona itakuwa ni tumeweza kutatua pahali pakubwa kwenye hili changamoto la ajira hapa kwetu Mombasa. Kwa mfano mzuri naweza kukupea Abdulaziz, leo hii unakaa nyumba unalipa, tuanze na bachelor, tuache family. Unajua tukiongelea family, mabachelor na hawa masingle wanaona kama tumewasahau, lakini hapa tunajaribu kutatua wote. Tuseme na mabachelor. Bachelor anakaa tuseme one bedroom. One bedroom analipa 4,000 ama ni 5,000 ama ni 6,000. Si ndio bedroom moja ile, wanashare choo, wanashare jiko.
Naam.
Sio? Sasa wewe mwenyewe mshahara wake ni 15,000. Bado kuna transport hapo. Bado kuna transport.
Mm.
Bado kuna kula yake. Bado kuna hiyo 5,000 kama ni 6,000 ya rent atoe. Bado kuna simu na bado pengine ako na familia anaiangalia nyumbani, pengine yeye ndo mkubwa. Sasa hiyo 15,000 itamtosheleza kweli? Lakini tukienda through empowerment na afanye zile empowerment na wenzake, hata ile kibarua yake ya 15 yenye anapata na hii atakuwa yopata kwa empowerment, akijaliza amesonga mahali, atakuwa amesonga mahali na tutaweza kusaidiana upande huo. Kwa hiyo Abdulaziz, upande wa ajira mimi naona kikubwa ni through empowerment.
Mm.
Tukifanya empowerment tutaweza kusaidia pakubwa. Leo hii ukienda kaunti jirani kama Kilifi ama Kwale, wanaja huku wetu wa Mombasa wanasema oh, wale wale wale, but wale wanajua maana ya certificates, wale wanajua maana ya chama. Sisi kwetu hatujui maana ya chama, hatujui maana ya certificate. Kando na hivyo, wale wanaojua maana ya certificate na maana ya chama hawawezi ama wanashindwa kufanyia kazi ile maana ya ile certificate ama chama. Nitakupa mfano, kuna chama niliwatolea certificate, nikapata mfadhili, wakaulizwa, wakasema wanataka mradi wa gas kama sijakosea, kitambo tunaongelea kama miaka 7 hivi ama 8 nyuma, kabla sijakosea.
Mm. Naam.
Kusema wanataka hivyo, yule mfadhili akamwambia mimi sitaweza kuwekea, lakini nitawapa kiwango cha fedha ili mujiendeleze.
Naam.
Wakapewa kiwango cha karibu 86,000. Abdulaziz, hujaziamkia, hujazilalia, umepewa 86,000 mujiendeleze kimaisha.
Naam.
Lakini wale wakubwa wakatumia ile heshima wanaopewa na wale wadogo kuwaumiza wale wadogo, wakachukua ile pesa wakagawanya, wakakimbiana. Mungu ni mkubwa, yule yule mfadhili. Kuna chama chengine pale Ziwani Lasco, kuna timu ya mpira, waliniomba pia, kaongea na yule mfadhili akakubali kuja kuwasikiza. Tukaenda tukawasikiza na wakaulizwa shida zao, wakasema changamoto zao ni kupitia hizi vitu vya kiwanja, makons nini hawana.
Mhm.
Mfadhili akamwambia sina wakati wa kwenda kuwanunulia, lakini nitawatengea kiwango cha fedha fulani, mwende mkajinunulia wenyewe. Akawapa zaidi ya 80,000. Lakini wale walienda kufanya kile walichokiomba na wakaregesha mpaka receipt.
Yule mfadhili nikikaa naye siku ananipigia simu ananiambia, ndugu yangu, sijawahi pata chama nikasaidia kama hiki umenionyesha, ni miujiza. Namuuliza kwa nini? Ananiambia hakuna chama kishawahi returns, kwamba hii pesa tumenunua hiki na hiki na hiki na hiki, receipt yake ndio hii, pesa yote ndio hii. Lakini wale wa kwanza walipewa wakagawanya wakaenda na hela, hawa wengine wamepewa wakafanya lile wanavyofanya. Kwa hivyo hatutarudi kusema ati wale wakufanya basi shauri yao. Lazima tutafute mbinu ya kuwaelewesha ili wasirudie kufanya vile na wapate kujiendeleza kimaisha yao.
Naam, ndugu yangu Ashur Baadel, swala hili la uhuni na kuwa na magengegenge haya ya vijana na utovu wa nidhamu kuendelea katika maeneo ya kumradhi ya majengo, utalifafanua vipi swala hili la uhuni?
Swala la uhuni, kitu tunaweza kusema ni tuweze kuhamasisha kuongea na hawa vijana, kwa sababu si hawa vijana si miti, si vyuma, si kuta, ni binadamu. Kwa hivyo kama ni binadamu unaweza kuongea naye na akakuelewa. Kwanza tunarudi pale pale tena kama tunavyoongea awali kwenye vyama. Ikiwa tutakuwa na vyama, katika chama kuna kitu inaitwa katiba. Ile katiba ni ya kunyoosha kile chama. Ile katiba ni ya kuweka mikakati ya kile chama, kuhakikisha kile chama kinazidi kuimarika. Kwa hivyo watakuwa wanajifunza heshima kupitia chama vile kitakuwa kinanyooshwa na katiba. Sawa. Pili, kwenye suala la naweza kusema talanta. Suala la talanta litasaidia sana wakati wa ikiwa hivi shule zenye tuko nazo katika kila jimbo kuna shule ya serikali. Ikiwa tuta based katika zile shule kando na elimu, tuseme talanta hii shule ya Mvita, mfano Mvita School itakuwa ni ya football peke yake. Kwa nini nasema hivyo? Ikiwa yule kijana ni muhuni lakini anacheza mpira, ni footballer, kwa hivyo tutamwacha kwa sababu ni muhuni. Lakini tukimpeleka kama ile shule tuliyochagua ya Mvita ni ya talent ya football, ya mpira, aende pale akasome na acheze mpira, kweli ataenda kwenye uhuni tena? Kwa hivyo ikiwa tutaweza kila ward, na hii nawaomba sana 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 wabunge na gavana kwamba waweze kuliangalia hili swala, kila shule katika kila ward ambao ni ya serikali, hiyo shule wajaribu kubase talent hapo. Talent vipi? Mvita iwe ni ya football, Makupa iko Shimanzi ward ikuwe ni ya boxing, Chuda iko Chuda Primary, hiyo Chuda Primary iko Chuda ward ikuwe ni ya drama. Ukija Tononoka kuna kina Kaloleni ikuwe ni ya basketball. Ukija huku, yani kila skuli katika ward ikuwe imewekwa mainly, inajua huyu kijana ndio hajui kusoma lakini anajua kucheza mpira. Tukimpeleka shule fulani atasoma na atacheza mpira, kutakuwa na uhuni tena hapo? Kwa hivyo hiyo ni moja katika mbinu ya kuweza kutatua uhuni vile vile. Unaona? Kwa sababu vijana wetu watashindwa wakimalizwa, si tukisema muhuni, mwizi, hakuna mahali unamsaidia. Lakini ikiwa uliwahi kumwita ukaongea naye akakataa kukusikiza, umejaribu mbinu nyingine. Manake kikubwa mkijana muhuni ukimwita atakwambia sina ajira. Okay, wewe umeongea naye huna uwezo wa kumpa ajira, umetafuta mbinu nyingine apate ajira. Ama vile amekwambia sina ajira ndio umeachana naye, hujamsaidia mahali hapo. Kwa hivyo vijana, mimi kila siku husema hakuna kijana muhuni. Hakuna kijana muhuni dunia hii. Uhuni ndio ulioko katika hii dunia. Lakini muhuni hakuna kwa hii dunia. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Naam.
Kila mtu anazaliwa, si ndio?
Naam.
Kila mtu, kuna mtu mwenye anazaliwa na uhuni?
Unazaliwa.
Kila mtu anazaliwa vile kama binadamu mwingine anazaliwa. Kwa hivyo hakuna muhuni kwa hii dunia. Uhuni ndio ulioko kwa hii dunia. Na kama uhuni ndio uko kwa hii dunia, hakuna muhuni, yamaanisha yuweza kubadilika yule kijana. Mimi niko na rafiki yangu alikuwa anatumia madawa ya kulevya mpaka akamaliza magari yake na nyumba yake. Lakini pindi alipokuja ikubali kwa roho yake kwamba uhuni ule hataki tena, leo hii tunaongelea huyo mtu mwenye anapokea mpaka magavana na hawa wabunge wetu wakienda Dubai, yeye ndo anawapokea huko. Ni kwa sababu gani? Aliamua kwamba uhuni hataki tena. Kwa hivyo hakuna muhuni kwa hii dunia, kuna uhuni kwa hii dunia. Kwa hivyo kwa njia rahisi ama kuweza ni kuhamasisha hawa vijana, kuongea nao kila muda ili waweze kuachana na uhuni, na naamini tukishikamana na viongozi wengine katika kila majimbo Kutembeza sera kama hii, kweli vijana tutaweza kumaliza huu uhuni katika mitaa yetu.
Naam, kama ulivyotangulia kusema katika inapokuwa masuala ya madawa ya kulevya, na tunaona vijana pia wameweza kujihusisha katika masuala haya ya dawa ya kulevya katika mitaa hii ya Majengo na Mwembe Tayari kwa ujumla. Je, utalitatua vipi swala kama hili?
Tunaanza na unaona upande wa Ziwani Lasco. Tumejaribu kutafuta mfadhili ili tupate geti tuweke kama estate system. Estate system inasaidia sana. Ukienda Nairobi leo hii hakuna nyumba moja moja kama hivi kwetu huku Mombasa. Ni estate system. Kwa hivyo utaingia kwa geti ya estate. Na kwa geti ya estate kuna nani?
Yes.
Kuna mlinzi. Kama kuna mlinzi pale kwa geti ya estate, inamaanisha kupita madawa ya kulevya ni ngumu pale. Ni ngumu sana kupita madawa ya kulevya kama kutakuwa kuna estate system. Sasa tukiona estate system, sisi wenyewe tunajuana mitaani, najua pale ni kwa kina Abdulaziz, pale ni kwa kina fulani, pale ni kwa kina fulani, pale ni kwa kina fulani. Na sisi mitaani tunajua wanaotumia hayo madawa kulevya katika mitaa yetu. Sisi tunajua. Kwa hivyo wa nchi huwezi kumpigia debe rais mwingine ambaye anataka urais. Hauwezi kumpigia debe mtu ambaye ni wa chama kingine. Katiba yetu inasema hivyo. Lakini leo hii tunamwona rais wetu ndio huyo anapigia debe mtu mwingine. Kwa hivyo katiba tunavunja sisi wenyewe. Kama tunazivunja zile katiba kweli, tutakuwa na mabadiliko katika nchi? Kama ambaye tuliyemwamini tumemweka kwenye kile kiti atuongoze anafanya vile, kutakuwa na mabadiliko? Kwa hivyo kitu mimi naomba katika serikali kuu, tuhamasishe kwanza upande wa elimu, pili tuhamasishe upande wa talanta. Leo hii nitakupa mfano ndani ya jimbo langu Majengo Mwembe Tayari kuna the best team ambayo ni Mombasa nzima, naweza sema the best team. Juzi walichukua kikombe cha Mombasa, wakawa machampions, Mvita Youngsters. Ile ni the best team. Majengo Mwembe Tayari tuko na viongozi wengi waliotoka Majengo Mwembe Tayari, wengi mno sana, mpaka mwenyewe ambaye ni mbunge wetu wa Mvita anatoka wapi? Lakini leo hii hakuna mwenye ameamua anaweza kushika wale vijana mkono ili waweze kuendelea na ile talanta yao ya mpira, ili ile timu ipate sponsor ya kuweza kuwa sponsor ile timu. Mvita Youngsters ni timu nzuri sana. Mimi nilifungua ligi yangu Mvita Youngsters ikashinda. Ni vijana wadogo, vijana wenye wameimarika, lakini hawana matunzo. Wakipata matunzo wataweza kufika mbali. Kwa hivyo serikali, ningeiomba serikali kuu watafute mbinu ambao wataweza kufikia vijana kama hao wenye talanta. Leo hii ukienda pale Majengo Village Hall, Kuna talent nyingi sana ndani ya Majengo Village Hall. Kuna talent ya karate inaendelea hapo, kuna talent ya boxing inaendelea hapo, kuna talent ya talanta ya taekwondo, kuna talanta ya madancers, kuna talanta ya drama. Juzi nilitumiwa message kwa Facebook na vijana wenye siwajui ni wa Majengo na ni madancers. Na ni madancers wakubwa wenye wanachukuliwa mpaka shows wanaenda kudance. Kwa hivyo inafaa serikali kuu watafute njia mbinu ambazo wataweza kusaidia hawa watu kiafya, kielimu, kitalent zao, ili na wao waweze kujikimu kimaisha pia na familia zao.
Na naona muda hapa kidogo unazidi kuyoyoma. Acha tumalizie swali la mwisho pia tuweze kufungua nafasi na kumradhi, tuweze kuwapa watu nafasi kuweza kukuuliza maswali yao. Utakuwa na nasaha gani kwa jamii ya Mwembe Tayari na Majengo?
Majengo Mwembe Tayari, kitu nitawaomba mtoke kwa wingi, muweze kujiandikisha kura. Leo ndio siku ya mwisho mashinani, lakini najua mkienda kule headquarter mtaweza kujiandikisha kura ili muweze kuchagua kiongozi, sio mwanasiasa. Katika kiongozi na mwanasiasa ni vitu viwili tofauti. Chagueni kiongozi aliye sahihi aweze kuongoza katika Majengo hii yetu, ili Majengo iweze kubadilika, Majengo tuweze kusonga mbele, tutoe madawa katika mitaa yetu inshallah.
Haya, ndugu yangu Ashur, acha naona simu hapa zazidi kuingia. Wacha tumsikize huyu. Radio Salam, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, former Councillor Shabi.
Na ndugu yetu Ashur
Naam, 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 Kansela Shabi. Salamu alaikum.
ya mimi niko na gari hapa, namsikia kidogo kijana anazungumza. Mimi kijana huyo sijawahi kumwona,
Naam, naam, Kansela Shabi.
kama anaweza kuonana naye. Kitu ambacho kijana namwona anapozungumza alinifurahisha mimi ni kwamba tangu mwanzo amesema wazi ya kwamba yeye hana kazi ya kuwapa vijana hawa, yeye hana kampuni ya kuweza kuandika vijana. Kubwa analotaka yeye kijana ni kwamba kuhakikisha kwamba hawa vijana wajikusanye kwa makundi, wawe na certificate ili waweze kujimpawa wenyewe. Hiyo ni wazo zuri sana, na huyu kijana aliyekuwa hapo nampongeza, namwambia usijaribu kuchukua nini uamuzi na kusema kudanganya watu kwamba eti nitakupatia kazi. Hiyo kitu ni ngumu sana katika siasa. Kwa hivyo kubwa la siasa ni kuhakikisha kwamba una empower vijana ili waweze kujisaidia nafsi zao. Hiyo ndio maisha ambayo leo utakuta huyu kijana hapa anapiga kawoshi, wale vijana pale wanafanya kazi yao nyingine huku, wengine wanafuga makuku huku, huku wengine, kila mmoja anafanya biashara yake ili waweze kusaidia. Na biashara unaofanya mwenyewe ni baraka zaidi kuliko kuandikwa kazi. Kwa hivyo huyu kijana nataka kila la kheri, na nampongeza kwa sababu mara kwanza mimi kumsikia na ninamwona ametoa uamuzi kwamba yeye hana kampuni ya kuandika watu kazi. Hiyo ni akili nzuri sana, na Mungu amjalie kila la kheri katika safari yake, na wote wanaopigania Majengo ni yetu sisi. Kubwa tunataka sisi ni amani na maendeleo na mapenzi na ujira kwa watoto wetu.
Utamjibu. Utamjibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, former Councillor Shabi. Ndugu yangu Ashur, kama ulivyoweza kumsikia mwenyewe.
Shukran sana former Councillor Shabi. Na nasisitiza tena, turudi pale pale kwa upande wa vijana, kazi makampuni hatuna.
Naam.
Hatuna makampuni, na hao makampuni yaliyoko pia hakuna nafasi za kazi. Kando na nyuma kazi zimpotea, corona ilipokuja ndio ikapoteza kabisa. Kwa hivyo hatutaweza kukaa tuangalie kwamba hakuna makazi basi tumekaa hakuna makazi. Lazima tutafute mbinu ya kuweza kukimu maisha ya vijana, na njia sahihi ni kama ninavyosema Kansela Shabi, tushikane ili tuweze kushika hivi vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama, vikundi vya walemavu, vikundi vya biashara chini chini, tuwatolee certificate, tuwahamasishe ile miradi wanaoitaka tofauti tofauti, tuwaelimishe ili wafadhili wakija waweze kupata hiyo miradi waweze kuisimamisha na isianguke.
Naam, anaingia hapa kwa upande huu wa Facebook, ananiambia utafanya lipi ambalo mbunge kumradhi MCA aliyotoka hajaweza kutufanyia sisi wana Majengo Mwembe Tayari ward.
Kwanza tutaongelea upande wa elimu. Elimu kuna hiyo mikakati kama nilivyokupa mfano ule.
Tunajaribu ama ni njia ambayo sahihi tunaiona kwamba tutaweza kutatua namna ya elimu ili vijana wasiregeshwe majumbani mwao, kwa sababu Abdulaziz ndugu yangu, leo kijana akiregeshwa nyumbani siku moja amepoteza wiki moja.
Naam.
Akiregeshwa siku moja nyumbani ni wiki moja ya masomo amepoteza. Kwa hivyo tunajaribu mbinu, hata kama hatutaweza kuclear zile school fees zote kwa pamoja, lakini tuweze kuclear baadhi zao, yani kidogo kidogo, ili wasiweze kukaa hata siku moja nyumbani.
Naam, ndugu yangu Ashur, naona hapa muda umeyoyoma, na ningependa uwape wasaha wa mwisho kwa wale wanaokusikiza hivi sasa na wote kwa ujumla.
Ningependa niongelee kwanza Majengo Mwembe Tayari, niongee na wana wa Majengo Mwembe Tayari.
Naam.
Jitokezeni. Uandikishaji wa kura umethibitisha kwamba bado watu hawataki kujiandikisha kura. Sijui wanaogopa nini wakati wanajua kura yao ndo silaha yao, kwa sababu bila kura hutaweza kuchagua yule kiongozi sahihi ambaye atakaye kuwaongoza nyinyi ama kutuongoza sisi katika jimbo lile ambalo uko. Kwa nini nasema hivyo? Kiongozi sahihi ili yasijirudie yale yaliyopita yakajirudia tena. Kwa hivyo vijana, tokeni kwa wingi ili muweze kujiandikisha kura na muweze kuchagua kiongozi sahihi hapo mwezi wa 8 katika mitaa yenu, katika wodi zenu, katika constituency zenu. Chagueni wabunge wasawa, chagueni magavana wasawa, chagueni maseneta wasawa, chagueni women rep wasawa. Leo hii katika chama chetu tuna women rep Fatma Barayani. Fatma Barayani yule ni wakili, aliweza kupigania hawa wana tuktuk na watu wa matatu. Ameonyesha kwamba aliweza kuwasaidia na kuwatetea haki zao. Kwa hivyo huo ndo wasia anaweza kuwatolea, ili kura yao ni silaha yao, watoke waweze kujiandikisha kura kwa wingi.
Shukran sana Ashur Baadel. Msikilizaji aliyeko studioni na sisi hii leo ni alikuwa mgombeaji wa kiti cha MCA, kumradhi, Majengo Mwembe Tayari Ward, naye si mwingine bali ni Ashur Baadel huyu. Natumai mmeweza kumsikia. Hivyo basi naona muda hapa umeweza kunipa kisogo. Sina la ziada ila kuwashukuru nyote mlioweza kuchangia, mlioweza kuketi chini na kuweza kutega sikio na kusikiza kipindi hichi chetu chote cha Utepe Drive pamoja na kumsikiliza mwenyewe Ashur Baadel akiwa live hapa studioni. Hivyo basi nawashukuru sana na nawaambia tukutane tena kesho apendapo Maulana kwenye kipindi chetu tena cha Utepe Drive kutoka saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Sina la kuwalipa, kwani kama si nyinyi basi sina umuhimu wa mimi kuwa hapa. Ni nyinyi.